Eleza jinsi muhusika Sagilu anavyosawiriwa katika riwaya ya Nguu za Jadi. Alama ni 20. Kwanza, Sagilu ni mkabila. Ni kwa nini tunasema Sagilu ni mkabila? Ukabila unamfanya kushirikiana na Mtemi Lesulia ili Lonare ambaye ni Mketwa asichukue kiti cha Mtemi wa Matuo. Tena anapomwambia Mangwasha kwamba ndege mliolelewa kizimbani nyie hamwezi kuruka, akimaanisha Waketwa, huo ni ukabila. Sagilu alionyesha ukabila kwa njia mingi, kwa hivyo ambayo nimepeana ni mifano tu, kwa hivyo kuna nyingine kadhaa. Ni mfisadi, ni fisadi. Sagilu ni fisadi, anashirikiana na Mtemi kuwahonga rafiki Sangoshwe ili kwenda kuzua fujo na kuharibu zoezi la upigaji kura. Vilevile anashiriki ufisadi pale anapokubali kuhakikisha kuwa jalada la ardhi ya Matango halipatikani kupitia ushauri wa Mtemi. Vilevile anashirikiana na Mtemi kuhakikisha kwamba cheti cha ardhi ya Matango kimetolewa kabla ya uchaguzi, huku yeye pamoja na Sihaba wakipokea hongo kwa shughuli hiyo. Na huo ni ufisadi. Ufisadi mwingine unajitokeza pale Sagilu anamuhonga Mrima pesa ili amfanyie kampeni Mtemi Lesulia kinyume na matakwa ya Waketwa wenzake. Ufisadi. Sagilu anamuhonga Mrima kuiharibu ndoa yake. Kwa hivyo huo ni ufisadi ambao Sagilu anaonyesha. Sagilu ufisadi ni mwingi aliyotekeleza. Haya ni ambayo nimetoa ni hizo hoja ambazo nimepeana ni mifano tu michache. Ni mwenye tamaa na ubinafsi. Tamaa ya Sagilu ya pesa na mali inamfanya kuingiza bidhaa ghushi ama bidhaa nchini bila kulipia ushuru, hata kufisidi mali ya asili za nchi kama vile vipusa na meno ya ndovu. Tamaa ya mali na utajiri pia inamfanya kuwatowesha wale anaoshindana nao kibiashara, hata kutumia ujanja na hila kuwapiku kibiashara. Huo ni ubinafsi na tamaa. Tamaa pia ya kimwili inamfanya Sagilu kumtongoza mchumba wa mwanawe Mashauri na kuufunja uchumba wao. Tamaa hii pia inamfanya kumwendea kinyume Mtemi Lesulia na kuzaa na mkewe Nanzia. Tamaa ni katili. Ukatili wa Sagilu unamfanya kudhulumu na hata kuua washindani wake kibiashara. Tunamuona akimtumia Sihaba kuwatowesha mahasimu wake wa kibiashara. Bila kujali maisha ya watoto wa Matuo, Sagilu aliagiza maziwa yenye sumu na kuwafanya watoto wengi kulazwa hospitalini wakawa wagonjwa. Huo ni ukatili wa hali ya juu. Akiwa na wengine, anapanga njama za kuwachomea wenyeji wa Matuo nyumba zao, wenyeji wa Matango, sio Matuo, wenyeji wa Matango nyumba zao na kuwasababishia mateso. Sagilu ndiye aliyetuma Sihaba, na Sihaba akatumia wale vijana ambao walitia nyumba za wana Matango moto. Kwa hivyo yeye mwenye wivu. Sagilu hataki wengine wampiku katika biashara, kwani anataka kila biashara anayofanya pasiwe na kushindana na asikusiwe na wakushindana naye. Wale wanaoshindana anatumia hila na werevu hadi kuwashinda kibiashara. Mwenye wivu.
Ni mwenye dharau, anamdharau Mrima kutokana na hali yake ya kijamii na kujifananisha na papa asiyeweza kushindana naye. Anamdharau Mangwasha kutokana na hali yake ya uchochole baada ya kuachwa na mumewe. Anamdharau mpinzani wake Mwamba huku akimfananisha na kidagaa. Anawafananisha Waketwa na ndege walio kizimbani wasioweza kuruka. Haya ni madharau ya hali ya juu. Ni mnafiki. Anamtumia Sihaba kwenda kuwapa zawadi Mrima na Mangwasha siku ya harusi yao, huku akijua kwamba ile haikuwa zawadi, ilikuwa ni silaha kiripusi. Kwa hivyo huo ni unafiki. Unafiki mwingine, anamwendea kinyume Mtemi Lesulia na kuzaa na mkewe huku akijifanya ni mwandani wake. Anajifanya ni rafiki wa karibu wa Mtemi, kumbe analala na bibie. Msaliti, anamsaliti Mangwasha kwa kujionyesha kuwa anamjali huku akimuingiza Mrima katika maisha ya anasa ili afunje familia yake. Anamsaliti Mashauri kwa kumchukua mchumba wake bila kujali kuwa yeye ni mzazi wake. Anamsaliti Mtemi Lesulia kwa kuzaa na mkewe Nanzia huku akijifanya kuwa rafiki wake wa dhati. Ni mpenda anasa, anajivinjari na wanawake kama vile Sihaba bila kujali kuwa ana mke. Anawabadilisha jinsi anavyobadilisha magari yake. Anastarehe na wanawake za watu bila kujali waume zao. Anamchukua msichana Cheia na kwenda kustarehe naye bila kujali kuwa alikuwa mchumba wa Mashauri. Ni kigeugeu, ana tabia ya kubadilika badilika kama kinyonga. Hawezi kuaminika, kwani tunaambiwa wakati mmoja alionyesha mwingi wa furaha na wakati mwingine akajawa na kiburi na dharau. Anapomkabili Mangwasha anaonekana mwenye furaha, lakini furaha hiyo inatoweka ghafla anapomwambia ukweli wa mambo kumuhusu mumewe.